Cha goli tatu, tafsiri yake ni kwamba mmeshaaga mashindano rasmi.
Ni sahihi, tumeaga mashindano, tumepoteza dhidi ya timu bora. Wenzetu walikuwa bora kipindi cha pili. Tulivyopata goli kipindi cha kwanza tukajisahau. So kipindi cha pili wenzetu wakaja na mpango mkakati mwingine, na sisi tukaingia tumerelax, tukafanya makosa, wenzetu wakayatumia, ndio football. Yeah, ila ulikuwa mchezo mzuri wenye kuvutia. First half, kipindi cha pili of course ndio hivyo.
Nimeona kipindi cha kwanza mlimiliki sana mpira, lakini kipindi cha pili mchezo ukabadilika. Semaji, ni dhahiri shahiri safari hii mmekutana na Simba iliyo bora zaidi?
Simba ni bora. Simba haijawahi kuwa kwamba hawajawahi kuwa kwamba kuna kipindi wanakuwa hawako bora. Hapana, always Simba huwa wanakuwa bora. Ila kila mchezo una approach yake. Ukikosea approach maana yake unapoteza. Kwa ndio maana hata wao iko michezo ambao wanakosea approach wanapoteza. Kwa na sisi pia kipindi cha kwanza tulikuwa na mpango mzuri, kipindi cha pili tukapoteza approach basi. Yeah.
Nimesikia kuna shabiki mmoja anasema kwamba maneno yako wachezaji wameyasikia na wamekasirika sana. Na ndio maana hili limetokea.
Hiyo ndo kazi yangu. Yaani mimi nisipoongea maana yake hakuna ninachokifanya. Yaani ili nipate ugali maana yake ni lazima niizungumzie timu yangu na niizungumzie timu yangu kwa mazuri. Ulikuwa mchezo mzuri, tunawapongeza Simba kama nilivyosema mwanzo kwamba sisi ni watu ambao tunajua mpira una matokeo matatu. Ikitokea tumeshinda inshallah, ikitokea tumesare inshallah, tukitokea tumefungwa pia inshallah. Tunawapongeza wapinzani wetu. Hatuna malalamiko, hatuna chochote, tumepoteza dhidi ya timu bora. Focus yetu saizi mchezo wa ligi dhidi ya Coastal Union. Of course.
Ulisema ni timu ya kawaida na mchezo utakuwa pia ni mgumu lakini wa kawaida.
Yes, of course, timu za kawaida pia huwaga zinafunga, zinashinda. Ndio maana Barcelona alifungwa goli 4 na timu ya kawaida.
Kawaida.
Ndio maana Arsenal kafungwa jana na timu ya kawaida. Kwa hiyo unaweza pia ukawa bora na usiwin. Yaani inategemea kwenye mchezo umeingia vipi. Sisi tuliingia vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tukarelax, wenzetu wakatumia chance wakatuadhibu. Kwa hiyo kusema kwamba eti nirudi nifute maneno yangu kwamba sio timu ya kawaida, hapana, siwezi kufuta. Simba ni timu ya kawaida, lakini leo imeshinda.
Pengine majeraha ya baadhi ya wachezaji ambao wametoka yamepelekea pia haya, kwa sababu tumeona wachezaji watatu wameshindwa kuendelea na mchezo.
Yeah, of course majeraha yamemfanya pia mwalimu akatoka kwenye, alivyoumia Kayanda ndivyo wakapata magoli mawili. Akaja akaumia Khelfi na Mdun wakapata goli la tatu. Kwa hiyo ni injuries ambazo of course ndio ilikuwa mioyo ya timu kwa mchezo wa leo. Nadhani hatuwezi kusema lolote, lakini ndio football, kuna kuumia, kuna kufanyaje. Kwa hiyo umeumia, Kayanda anaendelea vizuri, lakini Khelfin hali yake sio nzuri sana, amepelekwa hospitali na nimepewa taarifa kwamba anaendelea vizuri pia.
Lipi funzo ambalo umelipata mara baada ya mchezo huu kutamatika, lakini pia mara baada ya kuaga mashindano rasmi?
Hakuna funzo lolote lililopata, si ndio mpira? Ndio mpira. Ndio maana nikasema kwamba sisi hakuna kitu ambacho tunajifunza kutoka kwa Simba wala Yanga.
Na wao walikuja kwa kisasi pia.
Hatujifunzi kwa chochote. Walikuja kwa kisasi. Basi kama walikuja kwa kisasi wamelipa, hongera zao, si ndio?
Maanake kisasi kimelipa.
Yani ndio, yani kila kilichotokea leo ndio football.
Wewe unakubali.
Of course nimekubali.